Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Na leo tupo na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kinoma noma. Mshikaji anaitwa Golden Junior, tutapiga naye story nyingi sana, so stay hapo hapo, bonyeza alama subscribe, tunaruka naye. Ni aje mzee?
Kizazi mzee wangu
Kama kaa bana, kwanza nianze kwa kukupa hongera, umeonekana kwenye tuzo za Nyambago Awards kama nominees kipengele cha msanii bora wa kiume.
kabisa.
Tuanzie kwanza hapo, unaizungumziaje ile issue ambayo ilikuwepo pale?
Ni kitu kizuri na kikubwa kuona wanaelewa nini tunafanya, wanaona kile tunafanya na wanathamini pia. It's a blessing to me kuwa pale na nashukuru kwa hilo, waendelee hivyo hivyo. Yeah.
Okay, Golden Junior, mwaka umeanza, tumeachia track moja inaitwa Yawe. Of course ni track ambayo inafanya poa sana. Kwa nini Yawe na unaizungumziaje mapokezi yake?
Kwa upande wangu Yawe si official release, ni issue ya kweli. Nilipata msiba uncle wangu ambaye is my mentor, somebody special to me, really special he was, na alitutoka na hivyo ikabidi nifanye kitu kwa ajili yake, so it was about him na wote ambao wamepoteza wapendwa wao, that was all about. And nashukuru pia watu kuipokea vile kwa sababu inawagusa wengi, si mimi tu. That's it, yo.
Eh bana, pole sana.
Thank you man, I'm cool.
Uimbaji wako watu walijua kwamba inaweza ikawa ngumu kuswitch kuimba mtindo fulani kama wa gospel inspiration songs. Umeshawahi kukaa na kuwaza kwamba ipo siku unaweza ukaswitch up kutoka katika mziki unaofanya, labda huko mbeleni ukafanya mziki wa gospel?
So kweli kama nita switch niache kufanya R&B or other music genre na kufanya gospel only, no, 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 no. Ila naamini kama msanii una uwezo wa kufanya chochote kile muda wowote, so inapotokea chance ya kufanya kitu tofauti nafanya pia, yeah.
Okay, tarehe 21 April mwaka 2021, I mean, ulichukua tuzo ya mwandishi bora wa kiume. Unadhani uandishi wako unakuja na utofauti gani na waandishi wengine?
Kwanza lines zangu zinakuwa real, zinagusa watu pia. Natumia muda mwingi kufikiria kitu ambacho wengi wanakuwa hawafikirii. Hicho ndo kinanitofautisha na watu wengine, na naamini katika uandishi wangu kwamba siku moja nitafanya makubwa zaidi ya hayo ambayo nimekwisha fanya na watu wanazidi kuona kila siku. Nashukuru pia nimepata baadhi ya wasanii wakubwa kufanya nao kazi, and soon mambo yatakuwa as we all needed to, yeah.
Wasanii wakubwa ambao umekwisha kufanya nao kazi, unaweza ukatumentionia bana, kuna moja mbili tatu, huyu nani na yule pale.
Mi nadhani muda itakuwa ni kitu sahihi, kitu kizuri kwa watu kusubiri time itakapofika, kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sasa naomba niache chini kwanza.
Time will tell, au sio?
Yeah man, that's
Bana, umekaa zako maskani umetulia, anatokea mtu anakuletea story bana, Golden anavimba sana. Hizo story kazipata kutoka kwa wasanii wenzako, wanamwambia bana, mshikaji anavimba sana, atokei kwenye event. Unajisikiaje ukiambiwa story kama hizo hapo mzee?
inaniumiza, inanikata sana kwa sababu hulka yangu sipo hivyo. Mi ni mtu humble sana, muelewa, naheshimu kila mtu, na support pale ninapoweza kusupport. Hivyo so mtu anapozungumza hivyo naamini ni yeye tu anavyonichukulia, ama siwezi jua kwa nini anazungumza vile. Alafu issue ya kutokutokea kwenye event, yawezekana kuna sababu nyuma ambayo inamkwamisha mtu. So mtu asipoijua ile sababu anaweza akafikiria vile anavyoweza, bwana huyu mtu hivi vile, lakini wewe muhusika ndo unajua nini kipo nyuma ya pazia. Yeah.
And of course kupitia hapo hapo issue ambazo zinamkwamisha ukiwa kama msanii, ilikuwa ni post ya msanii mwenzako, aliposti ukaenda uka comment kumpa shout out, akakuuliza mzee, vipi utatokea kwenye show? Ukamwambia bro, I'm really sorry, kwa sasa hivi niko katika kipindi fulani kigumu sana cha mawazo. Ni mawazo gani ambayo unayo mzee wangu ambao anakukwamisha kutokutokea kwenye show?
Kuanzia mwezi wa 8 ule nilikuwa nasumbuliwa na koo. Kiafya tu sikuwa perfect. So sikuwa na feel comfortable hata kutokea kwenye events na nini. Ukijumlisha events nyingi zinakuwa ni issue ya performances na kuchill out na nini, lakini mimi sikuwa ready kwa sababu mwili wangu pia ulikuwa hauruhusu movements na nini. So namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Nadhani hizo ni moja ya sababu ambazo zilikuwa zinanifanya nisitokee sehemu nyingi sana.
Baadaye pole sana.
Thank you man, I'm cool now.
Cover ya wimbo wa Carolina ya mtu mzima Hemedi PhD ilileta impact gani baada ya kuifanya ile cover?
Mi nadhani kuna mengi sana kwenye Carolina, tofauti tu na kuwa nilifanya cover, kuna vingi ambavyo watu hawavijui na nadhani waendelee kusubiri kidogo, punde kidogo kila kitu kitakuwa wazi, watajua nini kinaendelea. Yeah, more coming. Isiishie tu kuwa ni cover, ilikuwa cover, kuna vingi ambavyo vipo ndani ya ile cover, so watu wasubiri, muda utasema.
Okay, watu wengi wamekuwa wakifananisha sana uimbaji wako na mtu mzima Hemedi PhD, uandishi, the way mnavyo sound inakuwa the same. Umeshawahi kumwandikia Hemedi PhD ngoma yoyote?
Ndio maana nikasema wasubiri kidogo tu, muda utasema. Siku si nyingi, kila kitu kitakuwa wazi, dunia itaenda kuona nini kinaendelea kati yangu na Hemedi PhD. Hivyo mnavyokuwa mna feel like uandishi, sound na nini, kumwandikia na nini, tusubiri kidogo, muda utasema. Ila napenda wote ambao wana support na wanaona nini nafanya, Mungu azidi kuwabariki, wazidi kunifuatilia, wazidi kusupport, mengi mazuri yanakuja.
Okay, fine, mengi mazuri yanakuja. Lebo ya Papi Nation, umeshawahi kukaa nao chini mkaongea kitu chochote kuhusiana na mziki wako?
We family. Mi nadhani kama navyosema, muda mchache sana umebaki, kila kitu kitakuwa open, watajua it's Puffy Nation for life. Puffy Nation for life brother. Na wakubali wengi sana, ila nafikiria sana na wish sana kufanya kazi na Tommy.
Kwa nini Tommy?
Napenda sound yake pia ya tofauti sana kwenye game la sasa, uandishi wake pia anapo switch na nini, I like it.
Okay, fine. Years ago uliweza kutupa exclusive kwamba ungewish kutoka na mrembo Ebitoke. Time imeenda, tupo sasa hivi. Ni msanii gani ambao unawish au ni celebrity gani ambao ukimwangalia unasema yo bana, EP mimi nikitoka nayo inakuwa ina make sense kinoma noma, au sasa hivi hatuna hizo wishes, tuna baby mama?
No, kwa sasa hivi si wish sana kwenye mahusiano. Natamani nifanye kazi kubwa sana na imani nina deni sana kwa mashabiki zangu. Nahitaji kufocus sana kwenye kazi sasa hivi, mahusiano niweke pembeni kidogo. So watu wategemee mziki mzuri, vitu vikubwa zaidi vinakuja. Tunavuka borders right now.
So tuna collaboration yote international, tumezungumza hapa kwamba tunavuka boda.
Yeah, watu wasubiri tu. Zipo kibao sana.
Mmoja ambao unaweza ukatugusia.
Anytime, anytime. Watu waendelee kufuatilia page yangu ya Instagram as goldenjunior_tz. Yeah, waendelee kusubiri soon, soon, soon. Yeah.
Okay, Golden Junior ni Mnyamwezi, ana tattoo mwilini, akusagi hivyo vitu. Una tattoo ngapi hadi sasa hivi katika mwili wako?
Man, almost kama like 4 na tatu kama 4 5 hivi.
Na una mpango wa kuziongeza?
Yeah, for sure.
Kipi kinakufanya upende tattoo mzee?
Muda mwingine ni kutunza kumbukumbu, pia tattoo ni kama sanaa. Yeah.
Zinakuwa kama sanaa, au sio? Maisha yako ya mziki, maisha yako ya kawaida ya mtaani, uona hisi heshima ambayo wanakupa wanamtaa unastahili kuipata ukiwa kama Golden Junior, kwa sababu tukizungumzia ma legend ambao wanafanya game na still walikuwa wanafanya huko zamani wakakimbiza, sasa hivi wanakimbiza. Wewe ni mojawapo mzee, heshima unaoipata unaendana nayo?
Naweza nikaanza kwa kuwashukuru kwanza kwa respect ambao wamekuwa wakinipa tangu naanza mpaka sasa, ila siwezi kuwa na comment mbaya juu yao. Naamini muda ndio utasema. Naamini watu wengi wao wana sijui nisemeje, lakini wanaamini wanapokuona sehemu fulani unafungua mlango fulani ambao hawakutegemea kuwa utaufungua, heshima ndio inaongezeka zaidi kwamba he made it. So natamani hiyo time ifike nifungue hiyo milango, alafu zile respect ambazo walikuwa wanazificha nyuma waendelee kunipa. Yeah. Mimi nashukuru kwa media zote zilizokuwepo, kwa support ambao wamekuwa wakinipa. Nashukuru pia mziki wangu umekuwa wenyewe unakuwa unaenda like watu wanakutana nao na nini. So shout out to all the medias ambao wamekuwa wakisupport mziki wangu. Siwezi kutoa asilimia kwamba zinaenda hizi zinashuka hizi, la nashukuru kwa kile ambacho wamekuwa wakinipa, hata kile ambacho wamekuwa wakikipunguza pia. We all human, nobody's perfect. Yeah.
Hatukuoni kwenye posti zozote sasa hivi za show za wasanii ukiwa kama msanii mkubwa.
Tunaona madogo ambao zamani walikuwa na kuangalia wewe kama kioo, kama role model wao, wanakuwa na run, wewe unakuwa kama umechill. Shida inakuja wapi? Au ndio masuala ya management mzee?
Cha kwanza kabisa mi huwa napenda kusema hichi kitu, nachoshukuru Mungu kanipa hichi kipaji na nimekuwa, naweza nikasema kama unavyosema, nimekuwa role model wa hii generation wanaoimba sasa hivi. Kwanza mimi nilianza kufanya kwa na mtu ambaye alikuwa anaimba R&B, alikuwa anafanya muziki mzuri. Nimeinspire watu wengi kufanya mpaka sasa hivi unaona kuna madogo wengi wanafanya vizuri. That was all about me. I thank God for that. Issue ya kutokuwepo kwenye shows na hisi ni kwa sababu ya maradhi na nini na uelewa mdogo wa watu kuhisi like navimba na nini. Unajua kuna sio kila kitu unaweza ukamwambia mtu bwana kuna hichi na hichi na hichi. You don't have to please everybody for. Yeah, kuna vitu vingine inabidi uache kiende kama kinavyoenda. So naamini issue ya maradhi na mi kuchill like for a while kimefanya watu wengi kuwa like they skip on me, like labda mshikaji anavimba na nini, ila si kweli. Ni issue ya maradhi na issue za family issues ndo zilisababisha nikatulia kuanzia mwezi huo wa 8 mpaka hivi sasa. Yeah, but I thank God I'm doing well and mengi yatakuja.
Mengi yatakuja. Pole sana.
Thank you, man.
Okay, Golden bana ni mtu wa bebes. Anapenda sana bebes, yani ni mtu mmoja hivi na warembo dam dam. Ukisikiaga hizi story mzee wangu, wewe una moyoni una feel kitu gani?
I feel blessed. Unajua huwezi wazuia watu kuzungumza kile wanachofeel. Mimi nadhani watu wengi wamekuwa wakizungumza kutokana na muonekano wangu na ukaribu wangu na wasichana. It's all about the look, my music, my lifestyle and stuff. Yeah, God love things like this.
Yes, bane. Sasa kuna issue moja hapa. Golden ameteseka na mapenzi, mara ya mwisho ilikuwa lini? Na alivyoteseka na mapenzi, ni uamuzi gani mgumu alitaka kuuchukua au alikwisha kuwahi kuuchukua mara yake ya mwisho kuteseka na mapenzi?
Ah, ni kitambo. Yeah, kitambo sana issue ya kuteseka na mapenzi kitambo. Yeah, siwezi kuficha, wote tunapitia hizi harakati, like unaweza ukawa na mtu and end of the day aka break your heart, stuff like that. Ishawahi kutokea, lakini mimi nilichokifanya nilichukua yale maumivu nikaweka into my music and nikaacha watu wasikilize. That's it.
Okay, fine. Golden una vitu vingi sana. Design kama una madeni kwa washabiki, una madeni kwa wasanii wenzako ambao wanakuchukulia kama kioo. Hayo madeni huu mwaka tunayalipaje? Kuna EP inakuja, kuna album inakuja, au kuna vitu gani? Kwa sababu hapo umetupa exclusive kwamba wewe na Papi Nation we are the family mzee, ni familia ambayo sasa hivi na run together. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinakuja hapo mbele, labda wapenzi wako wangependa kuelewa, bwana kuna moja mbili tatu, michakato imekaa hivi na hivi na hivi.
Mi ni watoe hofu. Habari njema kwao, najua ni vingi sana wanadai na deni kubwa sana kwao nalijua. Ukiangalia ni muda sana mimi kuachia official release. Ya mwisho kwa upande wangu ilikuwa Nimesamee. Nikaja nikafanya Tutoke, ilikuwa ni bonus track. Nimefanya My Valentine, ilikuwa tu ni it's a gift to my fans and stuff. Yawe pia ilikuwa ni dedication. Umeona? So na vitu vingi sana ambavyo nitawafanyia hizo EP, albums, collaboration, magoma kibao sana mwaka huu nitalipa hayo madeni. Yeah.
Okay, mbali na mziki mzee, labda unahisi usingekuwa msanii, ni talent gani ambayo unayo nyingine?
Nilikuwa mchoraji mzuri. Yeah. So naamini hicho ndio kitu ambacho ningekuwa nafanya.
And still unafanya hicho kitu?
Na for sure, kwa sababu maisha yanaenda alafu unajikuta umebezi sehemu ambayo unahisi tayari kuna mwanga and you can do stuffs. That's where I am right now.
I hope though kuna wadogo zako sasa hivi unawasikiliza, wanakuja kwenye game. Unaweza kunitajia vichwa vinne ambavyo unavikubali, unasema yo bana, hivi vikipambana vikakaza basi vitafikia yale malengo ambayo wote tunataka watu wafikie, au kila msanii ni wish yake kumuona msanii mwenzake anafikia hatua hiyo hapo.
Kuna watu kama kina Ice Melody, Dully Istone, kina Sahil Music. Wapo wengi wanafanya vizuri. Nashukuru kwa kile wanachokifanya, wanazidi kupush na kufanya sanaa yetu iende mbele. So Mungu azidi kuwabariki, watu wazidi kuwa support and yeah, we are gonna make it.
Yeah, sure. We gonna make it. Sasa kuna maneno ambayo yanazungumzwa mtaani, nataka uyaweke sawa. Una ugomvi wote na msanii mwenzako?
Hapana, sijawahi kuwa na ugomvi na msanii yoyote ama mtu yoyote yule. Mimi ni mtu unayependa peace. Yaani tofauti tu na watu nje, hata kwenye familia yangu, whatever. Napenda sana peace. Hata kama mtu anaweza kaa amenikosea, yeye huwa na wish kuipata solution tuwe fine, kwa sababu siamini kwenye ugomvi, siamini kama ugomvi unajenga ama ni kitu kizuri kwenye maisha. Na hiyo siku for real niliplan kwenda, afu hiyo siku ukiangalia tatizo lilikuwa linanisumbua, na hiyo siku ilinyesha mvua, kulikuwa na baridi, so nilishindwa kutoka kwenda. Ukiangalia umbali wa kule na ninapoishi, it was difficult for me to, ila nilimtext, please like, yo, I got this and that, I'm not gonna make it, but yeah, all is well, Mungu abariki, show yako iende poa na nini. Yeah, that was all about.
Mziki umekupa kitu gani hadi sasa hivi ulivyo hapa Golden Junior? Tunazungumzia almost karibia miaka 5 au 6, au mimi nitakuwa niko wrong. Ni kitu gani ambacho mziki umekupa kikubwa sana?
Unajua faida ya music haiji simple simple, lazima uhustle sana. Sometimes kama una management na nini unafanya mwenyewe. Nachoshukuru imenipa heshima kwa watu, imenikutanisha na dunia ya watu ambao sikutegemea labda kufahamiana nao. Leo nafahamiana nao na respect, naweza nikaa nimechill tu na nikala kwa sababu I can do this and that. Yote ni kupitia music. Naweza nikamwandikia mtu track. Yeah, yani kuna vitu vingi. Heshima haswa ndo kitu ambacho nashukuru muziki wangu umenipa. Naweza nikatembea nikiwa natamba like, yo, I'm doing this and this game is this and I'm like this. That's
Ukisemwa vibaya na watu bwana, yani wanakusema kwa maneno yote vibaya, bwana mshikaji kwenye mziki design amepotea sasa hivi, na ukiwa kama mtu ambaye uliwaaminisha watu kupitia mziki na watu wakaamini wakafanya hiyo kitu, wanafanya kama kazi, inaingizia kipato, inawapa majina, watu wanaishi vizuri, waga unajisikiaje?
Kwa upande wangu mimi hainiumizi kwa sababu mimi najua nini nafanya. Mtu kukaa kimya hata iwe mwaka, iwe miaka ama miezi, si sababu sana, ila inaniumiza kwa upande wa mashabiki zangu, watu wakiwa wanasikia maneno kama yale na nini, wanakuwa disappointed. Kwa kiasi walikuwa wananiamini labda 100% zitashuka zitakuwa 80 or what. Hicho ndo kinaniumiza, ila kwa upande wangu siumii kwa sababu najua napokaa kimya kuna kitu naandaa ambacho kitakava haya yote. That's it.
Na una maneno gani ya kuambia washabiki zako
Mimi nawapenda sana, waendelee kuwa na moyo wa uvumilivu, alafu mwaka huu yale makovu yote tunaenda kuyafuta. I love them all.
bana? Big time.
Thank you, man.
Yes bana, tulikuwa na mtu mzima Golden Junior kwenye exclusive interview. Ameongea vitu vingi sana. I hope so unaweza kuwa umejifunza juu ya ukimya wake, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinamkabili bana, au sio? Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice. That is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, jaydanshined. Bonyeza alama subscribe, heshima zetu tutakurudishia wewe. Next time, bye bye, we out. Ciao.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Bitch.